Karibu kwenye simulizi Mamake Mwanangu ni Jini. Simulizi hii imeandikwa na Joshua Odupoi. Msimulizi wako ni mimi Mutai Kipruto kutoka Oh Africa Simulizi. Kuna muda fulani nilisafiri kutoka jijini Nairobi kuelekea zangu Eldoret. Nilikuwa nimeabiri shuttle kawaida tu, mi mashine ya Ujerumani sijaupata, situation is not fine yet. Ila muda utafika tu, yatakuwa sawa. Kabla ya kufika stendi, kuna mdada alikuwa anaelekea zake nadhani Busia. Si unajua tena gari za Bondo utakuta mostly ina abiria hadi wa kule boda au Kapenguria, yani kutegemea tu. Yule mdada aliniamkua, "Shikamoo kaka." Nilimjibu marahaba, huku nikiwa nawaza miaka yangu. Da, kwani naonekana mzee sana au vipi? Stendi ya kuelekea Malaba ni gani kaka? Nikamweleza kuwa nasafiri pia ko tuandamane hadi stendi. Kufika stendi, nikachukua tiketi yangu na yeye akachukua ya kwake. Sijui bahati ni nzuri au kawaida tu. Tulijikuta kwenye gari moja hadi sehemu ya kuketi tumepakana tu. Safari ilianza na kila mtu akawa za kwake. Tulipofika sehemu fulani hivi past Kijabe, sasa huu mdada sema alikuwa kazuri tu pisi naweza kusema, lakini the boys focused ana demu lengo lake seminari. Kaizari Josh na Kemboi watakusimulia zaidi. Sasa udem, yani mnoma hivi, unaweza kusema Mungu aliconcentrate kwake sana, yani alichukua muda mrefu kumwomba. Ila we dada ambaye unanisikiza, don't worry, maandiko matakatifu yanasema kwenye dini ya Kikristo sote tumeumbwa kwa mfano wake. Hata mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Wewe wacha. Tuliendeleza safari yetu. Wakati huo mimi nimechanganyikiwa kabisa, yani udada binadamu wa kweli au malaika. Nikajiambia hapa lazima niongee naye. Nikamwomba afungue dirisha na hisi joto sana. Usisahau tupo Limuru, baridi kinyama. Alijibu na sauti nzuri sana, da, why my lord, muda wa nabii umeisha. Mdada wa watu alijibu, kaka, mbona baridi? Itakuwaje unahisi joto au unaumwa? Nikajiongeza upesi, inabidi niseme hali sio kawaida, nione mambo yatakuwaje. Nilimweleza yani kama sifahamu hali yangu, toka jana nahisi joto joto hivi. Mdada akahurumisha, nikasema hii point nimeokota. Kumbuka maongezi tulikuwa tunapiga na Kiingereza, Kiingereza yangu bovu tu kama ya Kaizari. Mimi nimetoka bara, lakini ukiniweka na Levis Jilani ambaye ametokea kule Chasimba Pwani, tushindane. Basi Jilani ananinyosha mbali sana. But maybe one day when I grow up. Nikamuuliza ule dada afungulie dirisha dakika 0 tu kisha ufunge. Na yeye akatii, akafungulia. Baada ya dakika karibu 4 hivi nikamwambia kuwa unaweza kufunga. Akaniuliza kama nipo sawa, nikamweleza yani tayari. Nikaendeleza kutafuta pointi. Halafu, dada, wewe mkarimu sana, unaitwa nani? Akajibu Precious. Mi dadangu anaitwa Precious. Mashallah, kupaka rangi kama kawa. Nikamweleza jina zuri, akajibu asante. Wewe unaitwa nani? Mimi sasa nauliza, mimi kwetu Afrika siwezi kusema jina la kizungu hata. Nikamjibu Kipruto. Kumbe ndio nimejiunguza. Baba yangu we. Akauliza taratibu, una ukoo na Zakayo? Akimaanisha mtukufu. Sasa nikamwambia hata siwezi kuwa na ukoo na huyo mimi. Kwetu tunaheshimu dini sana. Akaniuliza umetokea wapi? Nikamweleza taratibu pia. Akanieleza kwake kuwa ametokea Uganda, yeye ni Mbatoro. Tulipiga stori sana hadi tukafika mjini Nakuru. Gari ilisimama kisha tukapata breki dakika karibu 25 hivi tukarejea tena. Wakati huo mdada alikuwa amenunua chakula kingi sana, sema raha hiyo. Hata wewe ambaye unafuatia simulizi najua utafurahi kuona chakula. Abiria wengine waliingia kwenye gari na tukaondoka kuelekea town ya Nakuru. Kumbuka tulikuwa tumesimama mbali kidogo, kama unafahamu sehemu ambayo inaitwa Free Area, hapo ndipo tulikuwa tumesimama. Wakati tunaelekea mjini Nakuru, tukarejea kwenye mazungumzo yetu. Mdada akatoa chakula. Da, Precious ni mkarimu. Mama mpe baraka udada. Mama tena Precious ni mrembo, amejaliwa. Kile cha jamii kipo. Precious alinipa chakula, akachukua ya kwake na akasema tuiombee chakula. Umdada ni wa dini sana, akapendeza kweli. Tukala kisha akanielezea anafanya kazi ya housemaid Nairobi kwa familia moja wa katibu wa wizara fulani, siwezi kutaja kutokana na usiri wao. Nikamuuliza, Precious, Ilikuwaje ukaja Kenya? Akanieleza kuwa hali ya kule kwao sio kawaida, ikambidi aondoke. Kumbuka yeye ameachia shule akiwa form 4, hakuweza kuendelea kufikia form 5 kutokana na kukosa karo. Akaamua kuacha masomo na kutafuta ajira ili ndugu zake wawili wasome. Wakati ananieleza situation yake, mdada wenyewe akaanza kulia. Sasa hapa nafanyaje mama yangu we? Sijui kumbembeleza mdada, hata sijawahi kufanya. Nikajiongeza upesi, nikatoa kile kitambaa changu, nikampanguzia chozi. Precious akatulia, akanishukuru. Tukatoka kwenye hizo story, sasa tukaanza ucheshi. Mimi si mcheshi vile, lakini nilijaribu kwa kiwango changu. Tukafikia kwenye njia panda huko Mau Summit. Hapo Precious akaanza kuingiwa na usingizi. Muda ulikuwa umeenda, kumbukumbu zangu zilikuwa zinaniambia ilikuwa saa 11:30 hivi. Kuanzia Mau Summit hadi mjini Eldoret tungechukua takriban masaa 2 hivi. Sema sasa mtoto mzuri kutoka Batoro huko Uganda akasinzia muda si mrefu, akaanguka begani mwangu. Sema raha wewe. Kwa ule wema nikamshikilia vizuri, akajilaza miguuni pangu, akalala taratibu. Wakati huo mimi nilikuwa nacheza zangu game ya FIFA kidogo, nikaona shingoni pake alikuwa na rosari. Huyu mdada Mkatoliki, kumbe ndio sababu alisali wakati tukianza safari na wakati tukila chakula. Lakini mbona kuchora ishara msalaba? Anyway, maamuzi yake labda. Na kwa kuwa macho hayana pazia, nikaamua kufuata aliyesulubiwa kwenye rosari. Da, mama yangu we, hata sikumkuta kutokana na waliosulubiwa kumzuia. Precious nilimkuta kuna vinyonyo vizuri sana. Tamaa ikaanza kuniingia, sema mvuto wa hisia. Nikarejea kwenye shughuli zangu za FIFA. Muda si mrefu, Precious aling'atuka usingizini na kusema, "Baby, tuko wapi?" Matamshi yake alinichanganya kwa kweli. Eti kaniita baby wakati mwenyewe hata sijamtongoza. Nilimjibu kwa kusita sita, "Yes, baby, tupo Ikweta. Nimeota ushakuwa kipenzi changu tayari, samahani kwa hisia zangu." Nilimjibu bila samahani, huku nikitabasamu aisee. Tulianza maongezi tena upya na nikamwomba Precious tukatulie naye Eldoret usiku huo, kisha kesho asubuhi ataendelea na safari yake ya kwenda huko Uganda. Baada ya lisali moja tukawasili mjini Eldoret kwenye stendi ya shuttle ambayo tulikuwa tumeabiri. Precious alikuwa na mzigo mkubwa, si tena unajua dada na mamizigo. Mimi wakati huo na begi kadogo tu, begi yenyewe nimeibebea tu chaja, ila mwanamke jamani. Tuliabiri teksi hadi moja ya magesti mjini Eldoret. Muda si mrefu tukafika, tukapeana oda ya kwetu, tukapokelewa vizuri na wadada wawili, wakatuandalia na kila kitu ikawa shwari. Tuliitisha chakula cha usiku tukala. Yeye siku hiyo alitamani sana spaghetti, nyama, akaongeza vyakula vingine vya kizungu eti wanaita spata. Mi kawaida yangu ugali na nyama iliyokaangwa na mafuta ya nazi. Baada ya kula nikapumzika kwenye kitanda. Precious alikuwa ameketi kwenye sofa huku akiwa amevalia pajama moja hatari hivi, kila kitu cha raha kikiwa wazi tu. Eloi, Eloi, bariki ndugu yangu Marcus. Precious alitoka kwenye sofa na kuja kitandani. Wakati huo usingizi ulikuwa umenitorosha kidogo, alinilazimisha nikamsogelea. Tulikuwa tumekaribiana sana, hisia zikatawala na nilijikuta na mtomasa Tomasa yule pisi, ile pisi wa kutoka kule Batongole, demu ana mahaba kinyama. Akilini nikajiambia huyu demu mkamilifu. Nilivinyonya vile vichungwa vyake kifuani hadi ya kuridhia, nikamtoa nguo akabaki utupu. Mtoto ni mweupe, gemu siku zote 90. Msikilizaji, unafuatilia simulizi Mamake Mwanangu ni Jini. Simulizi hii inakukujia kupitia YouTube ya Oh Africa Simulizi. Ikiwa basi unapokea raha, naomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea simulizi ya kukuburudisha wakati tunapoachia kazi zetu. Sema mtoto mbatoro mtamu kweli. Mimi siku zote nitakushauri uzuri kule kabla ya kufunga ndoa. Mara simu ya kwangu iligiriza. Kuchungulia hivi ni rafiki yangu ambaye tuna mazoeano sana. Wakati mwingine huwa ananiguzisha chakula kilichotazama ardhi yenye rutuba. Afrika, Mungu ibariki. Sikutaka kupokea ile simu kwa sababu nilijua huyu mshikaji wangu anaweza kuropokwa na Precious akapoteza imani kwangu kabisa. Simu iligiriza tena mara ya pili. Precious akanieleza niweze kupokea.
Nikashawishi kuwa huyu mshikaji wangu tu anataka kuleta umbea tu, haina maana kupokea. Toto la Batoro akaendelea kunishawishi, huwezi kujua, labda na dharura. Nikapokea na uoga, kumbe pia na yeye huku mshikaji wangu sasa akawa ananijulia hali tu. Nikamweleza shwari tu, nipo Eldoret, nikirejea mjini nitakupitia. Mshikaji wangu yupo Naivasha koo, ile siku ya kusafiri nitampitia na maongezi kaisha hapo. Tuliendeleza tisini zetu na Precious ghafla demu mwenyewe akaanza kuloa damu kwenye sehemu yake uzazi. Ikabidi nisitishe kidogo. Precious alisumbuka, nikamshawishi twende hospitalini lini usiku huo. Mwenyewe akakatalia kabisa akisema ni muda tu. Msikilizaji, aliloa damu takriban lisali moja. Mwenyewe niliingiwa na uoga sana. Mara akaanza kusema misimu yanamzingua. Hapo ndipo nikaanza kutetemeka kabisa, yani udemo hakuniambia kuwa kuna misimu. Baada ya kuona ni kama nimeanza kugundua, tulirejea kawaida tu tukalala. Alitoa rozari kwenye begi lake na tukaomba tena. Kwa mara tatu sasa sijaona akichora ishara ya msalaba. Baada ya maombi nikamuuliza, hivi wewe wa dini gani? Akasema yeye Mkristo Mkatoliki. Msikilizaji, hiyo swali ilikuwa ya kijinga lakini lisilobudi ubidi. Mimi baby ni wa dini moja ya Kikristo huko Uganda. Siwezi kutaja kwenye simulizi kutokana na heshima ya dini yenyewe. Wewe si Mkatoliki kumbe? Naam baby. Lakini mbona rozari? Alijibu na kusema hata dini yao ina rozari, sio lazima Mkatoliki tu. Tulilala usingizi uliotuzidi na mara ndoto ikanijia akilini nikikimbizwa na majini. Mungu wa Ibrahimu niokoe. Kwa kule kushtuka kwangu niling'atuka usingizini na nikamkuta Precious akiwa ameketi kitandani akiwa ananitazama. Nilimuuliza kwa upesi, baby, ni nini kinaendelea? Akanijibu, nimechoka kulala, nataka unitomase tomase. Kumbe ndio game yake ya kunipotezea. Nilimweleza yaliyokuwa yamenikuta kwenye ndoto na akasema tumuombe Mungu, kumbe ni miungu lakini sijui. Alichomoza rozari yake tena, wakati huo mwenyewe ndiye niliongoza maombi. Na kwa kawaida yetu wa Katoliki, ishara ya msalaba ni ibada. Nikachora kisha nikaomba. Katikati ya maombi nikahisi na banwa hewa ghafla. Nikakatiza maombi na kusema amina upesi. Hewa ikarejea kawaida tu. Precious aliniomba nimtomase tomase tena, nikamweleza nina uchovu, nikamweleza tutafanya asubuhi. Wakati huo usingizi ulirejea bila hata tatizo. Asubuhi ilifika na game ya extra tukafunga, na sasa alitakiwa kusafiri kwenda Uganda na mimi niende kwetu kwa mama kule kijijini. Tulitoka gesti tukapata kiamsha kinywa na nikampeleka Precious hadi stendi aelekee zake Malaba kisha Uganda. Alipokea tiketi yake ya basi na baada ya basi hilo kujaa, Precious alinionyesha rozari yake na kusema, baby, nakupenda, na kuongeza I own you, yani nakumiliki. Kivipi tena unanimiliki? Alisema na damu yako. Nikajua huyu basi mapenzi inaweza kuwa imemlewesha. Gari iling'oa nanga na nikarudi hadi stendi ya kwenda kwetu karibu na Through Cathedral. Watu wa kwetu watasema Trocadero. Haha, yani Eldoret kila kitu inawezekana. Nilianza safari na kwenda hadi nyumbani. Nikampigia simu Precious wangu kumuuliza alikuwa amefika wapi kwenye safari yake. Nikamtakia safari njema, akarudia neno I own you baby, kisha akacheka. Wakati huo sikugundua lolote. Usiku huo Precious akifika nyumbani akanieleza kuwa alikuwa na uchovu, hivyo alitakiwa apumzike. Kwa kweli nilikuwa na furaha hapa nimepata demo pisi, na kumbuka usiku huo ulikuwa usiku wa tuzo za Ballon d'Or. Ulikuwa usiku wa raha kwa mashabiki wa Madrid. Kisa mshambuliaji wao Karim Benzema alikuwa amepokezwa taji hilo. Baada ya sherehe hizo nililala, mara usingizi ukanizidi, na ndipo ndoto kama ya usiku uliokuwa umepita ulinijia. Wakati huo mizimu ilikuwa inaomba damu ya mmoja wa familia yangu.
Ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi Mamake Mwanangu ni Jini. Simulizi hii imeandikwa na Joshua Odupoi kwa ushirikiano na Kaizari. Msimulizi wako ni mimi Mutai Kipruto. Asante kwa kufuatia kazi zetu kutoka Oh Africa Simulizi.